As you know, kuna taarifa zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni kuhusu ndoa ya Esma na mume wake Msizwa. Ilisemekana kwamba tayari wameshaachana. Ule msemo wa mtaachana tu umeshafanya kazi na jini Mkatakamba ameshafanya yake kwenye ndoa hiyo ya Esma pamoja na mume wake Msizwa. Sasa Esma amejitokeza kwa mara ya kwanza na kufunguka hadharani kuhusu hatma ya ndoa yake. Je, ni kweli ameachwa au ameacha au ameachana au still up to now ndoa bado ipo? Kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Ila jamani, naomba niwaambie ukweli tu, hii ndoa ingevunjika mapema. Nisiwadanganya, hata mimi pia ningeumia. Unajua, nilihudhuria ile harusi yao iliyofanyika pale maeneo ya Lugalo, kwenye kambi ya jeshi kabisa. So pale ulikuwa ukiingia vibaya pale, kama una kadi au umesahau kadi yako au ukijitia star hujaja na kadi pale, ni mwendo wa vichurachura tu. Narukishwa vichurachura pale, maana walinzi walikuwa ni wanajeshi, walinzi walikuwa ni wale jamaa, alafu hawacheki. So ukienda pale vibaya ukajitia wewe sijui superstar, umeenda umesahau kadi, kitu ambacho kitakupata utakaa uamini. So nilihudhuria pale na nilimisiwa kweli kweli kurukishwa vichurachura. Kidogo niruke vichurachura. Nilienda pale alafu nikawa kidogo nimeigeuza ile beji yangu ya media, so nusura nirukishwe vichurachura, lakini wakanielewa alafu nikapita. Esma pamoja na Msizwa ilidaiwa kwamba tayari wameachana baada ya wawili hao wote kuonyesha dalili za kuachana kwao. Alianza ni Esmaplatnumz kusema kwamba amepamisi tayari nyumbani kwake. Kuna nyumba ambayo alikuwa anakaa before, alidai kwamba tayari amepamisi kule ambako alikuwa anakaa. So baadhi ya watu wakahisi huenda tayari mambo yamevurugika. Alafu Msizwa akaposti picha ya mke wake mwingine. Kumbuka Esma ni mwanamke wa tatu wa Msizwa, so ameolewa mke wa tatu. So Msizwa akamposti mwanamke wake mwingine alafu akaandika amemisi. Watu wakaunganisha matukio na kuhisi huenda tayari mambo yameshaanza kuiva huko ndani ya ndoa, na Esma amepigwa tayari kibuti cha mbavu na hawako tena pamoja, yeye pamoja na mpenzi wake, mume wake, mahabuba wake Msizwa. Lakini wa usemi wa mtaachana tu wakati wa kufunga ndoa ya Esma nadhani ulikuwepo, watu wengi sana walikuwa wanasubiria kuachana kwa Esma pamoja na Msizwa. Alafu nashindwaga kujua kwa nini baadhi ya watu waga wanaombea ndoa za wenzao zivunjike. Wengine ni wanaume, wengine ni wanawake. Sasa sijui wanakuwa wanamtaka huyo mwanaume au wanamtaka huyo mwanamke, I don't know. Lakini kuna mwingine hata anakuwa hamtaki huyo mwanaume wala huyo mwanamke, lakini anaombea tu, au furaha yake ni kuona hiyo ndoa basi imevunjika. Jibu la Esma ni kama ifuatavyo. Najua kuna watu, mimi nanukuu jamaa, najua kuna watu wanafurahia sana kusikia ndoa yangu imevunjika. Najua kuna watu wanafurahia sana kusikia ndoa yangu imevunjika. Esma ameendelea kwa kusema kwamba kamwe hawezi kumwacha mume wake hata kama anamsifia mke mwenzake. Mwanamama huyu anasema kuwa yeye ameolewa ili akae kwenye ndoa na sio kuachika. Ni kauli ya Esmaplatnumz ambaye ni dada halali kabisa wa Diamond Platnumz wakati akifanya mahojiano na moja kati ya gazeti kubwa sana hapa East Africa. Amesema kuwa hata kama mumewe ameandika maneno ya kumisi mke mwenzake, yeye haoni shida au angemisi nani kama sio mkewe. Hivyo watu waache kumfuatilia kila kukicha. Na nukuu tena, najua kuna watu wanafurahia kusikia ndoa yangu imevunjika. Watu hawakosi la kusema, hawaishiwi maneno. Usipoolewa watakusema na ukiolewa watakusema pia. Hivyo naomba kuambia kuwa sina mpango wa kuondoka kwenye ndoa yangu. Sina mpango wa kuondoka kwenye ndoa yangu, ni kauli ya Esma. Akaendelea kwa kusema kwamba wanaosubiri matarumbeta wanipigie watasubiri sana, na mume wangu kumisi mke mwenzangu haina shida, amesema Esmaplatnumz. Hiyo ni kufuatia kusambaa kwa taarifa za kuvunjika kwa ndoa yake iliyofungwa wiki kadhaa iliyopita. Jamani, kidogo na mimi nipate pressure kidogo. As you know, hizi taarifa zilikuwa zinasambaa wiki kama moja iliyopita hivi kwamba Esma na Msizwa tayari mambo yamevurugika. So na mimi pia kidogo nilishtuka, nikaanza kujiuliza kuna kitu gani hasa kinaendelea jamani. Yaani na kupata ubwabwa kote kwa shida kwenye ile harusi jamani iliyofungiwa Lugalo pale, alafu walinzi walikuwa ni wale wanajeshi, watu tukamisiwa kurukishwa vichurachura, alafu waje waachane hivi hivi. So nilikuwa najisikia vibaya kweli kweli, lakini still up to now tumshukuru Mwenyezi Mungu, jini Mkatakamba bado hajafanya kazi yake. Huenda huko mbeleni atafanya kazi yake. Hata ubwabwa watu bado haujaisha tumboni, alafu watu waachane hivi hivi? Hapana bwana, au waachane ili waoane tena tule ubwabwa.
Ebane, maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kuhusu hao watu ambao waga wanatamani mahusiano ya wenzao au ndoa za wenzao zivunjike. Yaani kuna watu furaha yao ni hiyo, na kama na wewe ni miongoni mwa watu, basi niambie waga, kwa nini unafurahia kuona mahusiano ya mwenzako au ndoa ya mwenzako ikiwa inavunjika? Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.
Leo tumekutana tena Wasafi. Sisi ndo Msizwa, hatuji na mabegi. Kama kawaida ndugu yangu Simba nimekusikia. Sisi ndo Wasizwa na mimi ndio Bobo kama Bobo. Hawa wote wewe. Kama kawaida sisi tulianza kwenye Maulidi, Simba ukaja ukamaliza, na tulikuheshimu. Hatujataka kuweka Simba Simba, tukiweka nyati nyati kwa sababu tulijua Simba yupo. Sasa leo kwa sababu Simba upo, ya mama yake anasubiri. Sasa kwa hiyo sisi Wasizwa tuko tayari. Hatujakuja na begi, tumekuja na boksi. Alafu nje tuna BMW imeingia jioni hii bandarini, hata namba haina. Sasa tunaomba sitapata njia kufika hadi hapa ili BM au inakuwaje? Simba tunaomba uanze please. Kadi haijatoka jamani, nafikiri wiki ijayo, ila tuna funguo tu. Gari imeingia jioni hii. Simba kama nilivyokuambia, Simba kama nilivyokuambia, si hatubebi mabegi kwa sababu tusafiri, alafu tuna randi, tuna paundi, alafu tuna hela yetu ya shilingi. Mbosso,
Bobo amenipa ridhaa. Naomba mimi nipokee ridhaa. Bobo, niambie unataka tuanze kwa currency ya nchi gani?
tuanze kaleta nyumbani kwanza, mcheza kwao tunzwa. Tunaanza nyumbani, tunamalizia huko kwingine. Wengine hawazijui pesa za nchi zingine, hawajawahi kuzigusa, hawajawahi kuzitumia.
Kwa sababu kama ulivyosema ni nyumbani nyumbani, lazima tupaheshimishe, tupaache mwisho. Tuanze currency za nchi nyingine. Onesmo njoka au kuna begi? Hapo. Yes, kaka. Bobo, naomba nianze na euro. Jamani, euro 100 sawa sawa na 270,000. Euro 100. Bobo ndio njoo nisabie. Jamani, sasa mtu kamili weka naongeza nyingine. Twende euro kwa euro. Sasa weka randi Bobo bana, usiweke randi, weka euro. Tumekubana euro kwa euro bana. Sasa hujaelewa Bobo, tuweke euro kwa euro. Euro 200 ni sawa sawa na ngapi? 500,000. Twende euro kwa euro bana Bobo bana. Akiniomba msamaha mwenyewe nitamsamehe, lakini nikimwomba nyinyi simsamehe. Na weka nyingine hiyo. Bobo twende. Twende Bobo. Tuweke tuko kwenye euro. Bobo usiweke randi, hapana bana. Twende euro. Au nikupeke na kuweka pound, na kuwekea pound sasa hivi, hiyo pound ya Kiingereza. Bado uko kwenye randi sasa hivi inakuwa hainipi motisha. Akurudisha nyumbani Kenya. Upo bado ya South Africa na bana Bobo ananiangusha bana. Bobo nakupeleka India kwa kina Mitabachani. Sasa shindani upinzani hamna, na nakosa upinzani Bobo. Bobo nakusikiliza, nakupeleka wapi? Lete begi. Unafikiri Mr. Muscat tena niko mbali. Bobo jamani, weka euro 100 ya 270,000. Bobo twende euro 100. Naweka 18,000 ya Tanzania bana hii. Bobo bana. Bobo unajua mimi sasa hivi ni Msizwa pia. Mimi Wasizwa wenzangu ujue. Sasa hizi familia kubwa bana. Hebu naomba zipe heshima yake bana Bobo. Twende. Naweka 100 nyingine Bobo. Sasa.
Mimi naomba nikakae. Naomba nikae.
Usikae bwana ndugu yangu Simba. Hela za kigeni ndio hizo. Umeweka hela za India jamani, mnazijua hela za India? Wasafi yote nitajia la India inaitwaje? La baba.